Siku ya kwanza mimi kuja Dar, nilisikia kuna miji mama inajua kulea, lakini imeungua. Nikasema mimi ni kijana inabidi niende kwa tahadhari, akili tumkichwa. Maskini ya Mungu, nikakutana na huo mama, kiukweli eji imeenda, ni miaka 60, 65. Kaniambieje katika pitapita zangu za maisha, za hali ngumu ya maisha, kaniambia kijana wangu, mwanangu, njoo jioni kuna kazi. Sasa mimi mtaalamu wenu si nikajiongeza. Nilikuwa na elfu hizi tena inaniuma sana, nilikuwa na shilingi 2,000 tu mfukoni. Nikasema maisha yakiwa magumu naenda hata Kibaha kwa mama mdogo. Haya, nikajiongeza chachapu, nikasema ah, tena nikawaza ninunue kinga aina gani? Nikakimbilia nikanunua boksi mbili za kondom za kinga. Nikasema mimi ni kijana nina akili nijiongeze? Mtaalamu wenu nikaongeza, nikachanganua akili. Nikafika nyumbani kwake. Mama watu kanifungulia geti, kwa shangwe kubwa na kanipokea ule mfuko. Nikasema maisha si ndio haya, nimejipata na mimi nalelewa. Kumbe nimejichanganya bwana. Alikuwa anatafuta eti alikuwa anatafuta kijana wa kufagia fagia, kumwagilia mwagilia maua. Ah, akanitimua, akaniona mimi kijana wa ovyo, tena ni malaya. Kwa kweli nimejichanganya.